Nani asiyemjua?
Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani dhuluma inatendeka kwa wananchi hasa wanyonge. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kutetea hawa wananchi wanyonge na kutoa machozi yao.
Kiongozi wa vita, muhudumu wa Watanzania.
Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui unamuona, na saa nyingine msaliti anapowasaliti mkiwa kwenye vita ya kawaida, maaskari wanajua kazi yao huwa wanafanya nini. Huwezi ukawa msaliti alafu ukawa ukasurvive tu. Lakini kwenye vita ya uchumi wasaliti huwa wanasurvive tu.
Kumbukumbu zake zinaumiza sana. Alisema iko siku ataondoka.
Sio kwamba siogopi kufa. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa, hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu.
Oh my God. Na kweli ameiacha nchi katika majonzi na simanzi kubwa. Pumzika chuma, jembe, jiwe, mtetezi wa Afrika, mwamba ulioirejesha Tanzania kunako ramani.
Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka.
Lala, lala salama, sinzia vyema, tutaonana baadaye.
Tabasamu, tutaonana baadaye. Na kam na kam, pendwa tabasamu, tutaonana